Ndugu wanahabari, kwa majina anaitwa Mr. Amani Mbijima, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi inayoitwa Partners Security Company Limited, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na ni mwenyekiti wa kongamano ambalo limeandaliwa na wakurugenzi wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi nchini Tanzania. Kwa hiyo tumewaita ili tuweze kuwapa habari hii ili kuweza kuutaarifu umma kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambayo ni siku ya kesho, tutakuwa na kongamano kubwa sana la wakurugenzi wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi yatakayofanyika mkoani Dodoma, jijini Dodoma, na kongamano hilo litafanyika katika hoteli Dodoma Hoteli, na anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi ni naibu waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo tutakuwepo tuko hapa kwa lengo moja tu, kwamba kutoka kuanzishwa kwa tasnia hii ni takriban miaka 42 iliyopita, na then tumekuwa tukifanya kazi pasipo kukutana kwa pamoja. Kwa hiyo tumeona ni vema tukutane ili tuweze kujadiliana kuhusu na kuangalia na kupima utendaji wetu wa kazi, mafanikio tuliyoyapata katika tasnia ya sekta binafsi ya ulinzi, tukiwa tunashirikiana na jeshi la polisi. Lakini pia tumekuja kuangalia changamoto zinazotukabili ili tuweze kuzitafutia namna nzuri ya kuzitatua kwa kufuata taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tunaitoa kwenu muutaarifu umma siku ya leo. Kwa nini tumeamua kufanyia kongamano jijini Dodoma? Jijini Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini pia jijini Dodoma ni sehemu ambayo inaweza kufikika kwa ukaribu, kwa sababu wakurugenzi wamiliki wa haya makampuni ni wanaotoka mikoa yote nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa namna hiyo hapa ni katikati ya nchi. Kwa hiyo anayetoka Arusha, anayetoka Mwanza, anayetoka Kigoma, Mbeya anaweza kufika kwa wepesi. Lakini pia kwa sababu mgeni wetu rasmi tayari yuko kwenye majukumu yake ya kiserikali bungeni, kwa hiyo tuliona tufanyie hapa ili tuweze kumpata mgeni wetu rasmi kwa urahisi. Kwanza kabisa ni kufahamiana, kwa sababu muda mwingi sana tumekuwa kila mtu akifanya shughuli zake, lakini pia ni tasnia moja ambayo ina kibali na masharti yanayoendana, lakini pia ina changamoto zinazokwendana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni tasnia ambayo imekuwa inaendeshwa haina sheria. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujadiliana ili tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaishauri serikali kuipatia sheria hii tasnia. Kwa sababu wote tunafahamu kwamba sheria ndiyo kiongozi mama. Baada ya sheria, maana yake utekelezaji utakuwa rahisi wa majukumu yetu na mfumo utakuwa ni rasmi katika kuendesha shughuli ya ulinzi, kwa sababu shughuli ya ulinzi ni shughuli nyeti, na then tunasaidia jeshi la polisi ku make sure kwamba kuna mali na raia wako salama.